Diana, mambo vipi?
Poa, niko vizuri.
Uko vizuri? Hongereni kwanza kwa aina ya mechi ambayo umeionyesha hapa.
Asante sana.
Tuambie kwanza, kama mchezaji umejisikiaje kucheza na timu yako ukiwa katika majukumu sasa ama jezi ya timu ya taifa ya Tanzania?
Kwanza mimi najisikia fahari sana kwa sababu nadhani timu yangu ni timu nzuri kiufupi. Kwa hiyo tunapokuwa tunapata mechi ya kirafiki kama hii kutoka timu ya taifa mpaka Yanga Princess, mimi binafsi najisikia raha sana. Pia nakuwa napata challenge kwa sababu sawa nakuwa na timu yangu, nakuwa nacheza nao, tunapeana challenge, lakini nikiwa huku nadhani challenge inakuwa inabadilika kabisa. Yaani mimi nakuwa sio yule ambayo niko Yanga Princess. Kwa hiyo kiufupi najisikia raha sana.
Haijakuia vigumu?
No, kwa sababu mimi nadhani tayari wachezaji wenzangu mimi nawafahamu sana Yanga Princess. Kwa hiyo najua jinsi ambavyo tunacheza, mtu gani anatakiwa umkabe vipi, mtu gani ufanye nini. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ni rahisi, nategemea labda na wenzangu, lakini kwangu mimi
Kwa hiyo unasema ulivujisha siri.
Hapana, siwezi kuvujisha siri. Yaani mimi binafsi kama mimi najua ni kipi nifanye ili kuweza kufanikisha kile ambacho tumeagizwa na walimu wangu.
Sawa, kwa experience yako sasa ulivyokuwa hapa kiwanjani, ni mazoezi ni vitu gani ambavyo uliwaambia wachezaji wenzako ambao pengine wao hawana experience ya kukutana na Yanga lakini pia katika timu ya taifa?
Kiufupi mimi nilizungumza na wenzangu kwamba tusidharau Yanga. Yanga ni timu nzuri. Yes, kuna wachezaji wazuri. Ukiachana timu nzima pia kuna watu mmoja mmoja ni wazuri na kiufupi wana uwezo. Yes, hatuwezi kufanana. Wana uwezo kuzidi sisi. Kwa hiyo kikubwa mimi nilichowashauri wachezaji wenzangu kwamba tuingie na nidhamu tukiwa tunawaheshimu Yanga Princess. Sio kama ambavyo tunatarajia kwamba tutakutana nao na tutachukua matokeo kirahisi. Kwa hiyo tuwaheshimu kwa mmoja mmoja na kwa timu nzima ili tufikie pale ambapo sisi tumekusudia.
Diana, unadhani hii mechi ya kirafiki kwenu nyinyi ni kipimo sahihi kuelekea katika michuano ya kombe la dunia, kufuzu kombe la dunia kule Cameroon?
Yes, ni mechi sahihi sana, sio kidogo, kwa sababu hapa wachezaji wa Yanga ambao walivyo, kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga walivyo, sio sawa ambavyo wachezaji wa Cameroon walivyo. Kuna hapa bora zaidi, kuna kule wamepungua. Kuna watu kama Jenini, huwezi kukutana naye kule Cameroon.
Jenini.
Kwa hiyo yani ni vitu viwili tofauti. Lazima yani hilo tulijue kwa sababu sawa Cameroon ni timu nzuri, lakini ukija huku Yanga pia kuna watu baadhi mmoja mmoja pia ni wazuri. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ni vizuri na ninafurahi sana kucheza friendly match na hii timu kwa sababu pia ina watu ambao wanaweza kutupush. Yes.
Morali ikoje kuelekea katika hizo mechi ambazo zinachezwa kule Kameruni, kuanzia wewe mchezaji, wachezaji wenzako na benchi la ufundi kiujumla?
Kiukweli morali yetu iko juu.